My sister, akutetee, shetani ashindwe, anayeotea maisha yako, anayeotea mipango zako, ashindwe in Jesus mighty name. Naomba tusonge mbele tumshukuru Mungu. Yesu nampenda, Yesu namjua, ukamwinue akafanye kazi yako, aponye watu waliovunjika mioyo, wainuliwe, wabarikiwe. Aliyeumiza moyo wake, Yesu osha moyo wake, akuone wewe tu peke yako, akuone wewe tu peke yako, akuone wewe tu peke yako.
E Baba. Yesu. E Baba. Yes.
Mazito anayaona Yesu unayajua, mimi siyajui yote, wewe unajua.
Yes. E Baba. Yes. E Baba.
Ulinzi, neema ikae siku zote ndani mwake, in Jesus mighty name.
Yesu.
Pokea utulivu wa Roho Mtakatifu, utulivu wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Asante Mtakatifu, asante Redeemer, asante Yesu. Roho ya Yesu iwe juu yako siku zote, in Jesus mighty name. Asante. Sister yako ako wapi? Mungu aliwapa neema ya kiunabii ndani mwenu, na mkishikana mtafika mbali. Mkishikana kwa neno la Mungu msipikane vita. Huyu akisimama usimwangushe, wewe ukisimama asikuangushe. Ukimwangusha yeye watu watamdharau, akikuangusha wewe watu watakudharau. Na Roho Mtakatifu anawapenda, Yesu anawapenda. Msaidie mkono wako. Baba, watoto hao uliwabariki na neema, uliwabariki na vipawa ndani mwao. Baba, lea hizi vipawa sisaidie watu wako, watoto wako wakombolewe kupitia kwa watoto wako.
Yesu.
Yesu, ninakuomba ukanene maajabu ndani ya mioyo yao, ukanene maajabu ndani ya mioyo yao, ukanene maajabu ndani ya mioyo yao.
E Baba. Yesu.
Ila Yesu Kristo uli hai, mtoto wako huyu Baba, naondoa tu roho ya hasira peke yake, naondoa hiyo roho peke yake tu ya hasira.
Oh yes. Oh yes.
Mupe roho yako tena na tena, watu wataokoka, watu wataimba, watu watakombolewa.
Yesu. E Baba. Yesu.
Deliverance itafanyika kwa watu kupitia kwa nyimbo atakazokuwa anaimba, na watafunguliwa pasipo mtumishi wa Mungu kuomba hata jambo lolote, na watakuwa wamefunguliwa.
Yesu. Yesu.
Mtoto akafunguliwe popote atakanyaka kwa madhabahu. Baba, umuunganishe na roho yake, usimuunganishe kwa madhabahu iliyojichanganya.
Yesu.
Mupe madhabahu ya maono na ngai, na mchungaji aone kilicho ndani mwake.
E Baba.
Najua kibali ni vita, lakini utamuinua na utamwepusha.
Yesu. E Baba.
In Jesus mighty name.
Amen.
Asante. Unasema nini? Gani? Haya. Pokea nguvu mkuu huu. Pokea nguvu mkuu huu. Pokea nguvu mkuu huu. Pokea nguvu mkuu huu. In Jesus mighty name. Yesu, neema yako imtoshe mtoto huyu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo naomba na kumshukuru.
Amen.
Amen. Hiyo pesa iko wapi? Shida ilikuwa nini? Bwana Yesu, nakushukuru.
Jinsi umepanga kamilisha. Shetani asiingilie kati.
Yesu.
Shetani ashindwe na nguvu zake.
Ashindwe. Ashindwe.
Shetani ashindwe, mission ya wanadamu, mission ya maadui ishindwe.
Ashindwe. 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 Ashindwe.
Mtoto huyu mahali alipo, nimekosa mkono wake.
Yesu. E Baba.
Natuma uponyaji, natuma ulinzi wa Roho Mtakatifu.
Yes. Yesu. E Baba.
Kusa mtoto huyu, kusa mtoto huyu, kusa mtoto huyu, kusa mtoto huyu, kusa mtoto huyu.
Kusa Yesu. Kusa Yesu. Kusa Baba. Kusa Yesu. Kusa.
Baba, kama ni wewe, wacha ifanyike kwa mapenzi yako.
Yes. E Baba.
Kama sio wewe, hakuna chochote kitatendeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. E Baba. Yes.
Asante Mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu.
Asante Baba. E Baba.
Mtoto huyu namwachilia awe huru kwa Yesu Kristo, naomba nakushukuru.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Asante.
Kwa nini siku mbili? Yes. Aya, enda uweke moja hapo basi. Aya, yako iko wapi? Baba, nimembarikisha mtoto wako.
Yesu.
Umebariki watoto wengi katika madhabahu haya.
E Bwana.
Wamefanya biashara, wameinuliwa.
Yesu.
Naye pia anaenda kufanya biashara.
E Baba.
Fungulisha kazi hii.
Fungua Yesu.
Tuma watu, tuma wateja, ondoa madeni wanaokuja kukopa.
Tuma Yesu. Tuma Baba. Ndoa Yesu. E Bwana.
Toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho.
Toa. Toa. Toa.
Hizi pesa chinja anaenda kuunganisha na zingine.
Yesu. E Baba.
Kristo uliye hai, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo.
Yesu. Tenda Yesu. Tenda. Tenda.
In Jesus mighty name.
Amen.
Amen. Kila ambacho alikuwa anahitaji kupitia kwa haya maji, apokee hiyo neema na utukufu. Ubarikiwe. Unaona hiyo nyumba yenye mlikuwa mnakaa wewe tu na huyo ndio mwake kila kona. Mlihama? Hmm? Yenye huko amekuja hapo. Enda umuite jina lake mara saba ukimwaga hiyo maji. Atachileta tu. Hata kama ungekuja hapa ilikuwa nikupe. Sitaki, eh? Kupitia kwa hiyo maji, fungua saa hii ukunywe. Anaitwa nani? Sophie. Sawa, fungua hiyo hivyo tu. Baba, nimemupa Mama Sofia maji haya na ya kunywa. Ioshe mwili wake mzima na apate uzima na apate nguvu. Kristo uliye hai, mtoto wake ndio huyu hapa. Anaenda kumpigia simu jioni saa 12. Baba atasikia tofauti ukubwa kupitia kwa maji haya. Nimebadilisha ni damu yako. Jesus, fanya muujiza wako, ishara na utukufu zote zikakurudie wewe. In Jesus mighty name. Amen. Kunywa hiyo maji. Kunywa tu tena. Kunywa tu tena. Asante Mama Sophie, upone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba na kushukuru. Wewe ukiwa mgonjwa utaendelea kuwa mgonjwa, lakini yeye atapona huko. Usifikirie venye umekunywa hiyo maji ndio unapona hapo. Huyo ndio atapona. Ulikuja naye? Nifungulie kwa hiyo maji. But hata nimesha kuombea iko sawa tu, lakini wacha ninawishi mikono yako. Baba, maji haya yatakasike na damu yako. Wewe ni Mungu, inaosha kila uchafu wote. Chochote kila atakachokusa tena kitampa ufahamu, kitampa mwelekeo. Mke wake atamaliza safari yake salama katika jina la Yesu Kristo hai. Na watu, kila mikosi yote nimeondoka hii mikono, kila mikosi nimeondoka hii mikono katika jina la Yesu Kristo hai. Kila mikosi naondoa, kila mikosi naondoa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen. Hii maji enda nayo ni yako tu. Ukitaka ukitaikunywa, ile itabaki mpelekee mke wako. Hiyo maji iko na upako wa juu sana. Asante. Wewe unasalamia amri na mimi sijakuja kwako. Yesu, nimesikia. Nimesikia Mtakatifu. Nimesikia Mtakatifu. Nimesikia ukatende makubwa ndani mwake. Kamupe roho ya ujasiri ndani mwake. Roho ya ujasiri ndani mwake. Wawe watu, wawe mzee wake, wawe watu wa familia. Nasema tu mupe ujasiri ndani mwake. Mupe Yesu. Ukamfungulishe, mupe tu Yesu. Asante Mtakatifu. Asante Yesu. In Jesus' mighty name. Baba, apokee ufahamu wako. Apokee ufahamu wako. Ni mtoto wako. Apokee ufahamu wako. Apokee ufahamu wako. Apokee ufahamu wako Yesu. Apokee ufahamu wako Mtakatifu. Yesu, mwone tu huruma. Apokee ufahamu wako. Roho Mtakatifu, apokee ufahamu wako. Baba, apokee tu. Asante Mtakatifu. Asante Yesu. Asante Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu tusimame tu na tumshukuru Mungu. Jumapili naomba mkuje mapema sana, kwa itakuwa siku ya meza ya Bwana. Alafu safari ya Bungoma, kuna wale ambao tutawasiliana nao, wataenda watatuwakilisha kule Bungoma, na wale wengine hapa sisi tutabaki tukiendelea na mkutano. Ilikuwa tuende leo Bungoma, lakini haikuwezekana, but niliongea nao nikawaambia siku ya tarehe 16 tutakuwa na mini harambee kanisani kwa ajili ya kanisa yetu kuilipa, lakini pia nao walikubali, walisema walikosea kutuambia mapema, but nilisema hata kama itakuwaje.